Leo gumzo katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na mwigizaji wa sanaa za vichekesho Masanja Mkandamizaji baada ya kuagizwa au kutoa tamko na DC wa Dodoma Patrobas Katambi kwamba aripoti ofisini kwake au ofisi ya OCD kwa sababu ya kudaiwa kwamba amefanya kejeli kuhusiana na ugonjwa wa corona ambao sasa hivi umeitawala dunia nzima. Masanja ameingia matatizoni baada ya kipindi chake ambacho anakifanya, anaripotia DW kupitia segment ya kiulizo, ambapo amekuwa akiuliza maswali mbalimbali ya changamoto. Watu wamekuwa wakitolea majibu, wapo ambao wanapatia, lakini wapo ambao wamekuwa wakikosea. Kubwa ambapo aliuliza ni kuhusiana na issue za mambo ya COVID-19, virusi vya corona. Watu wanauelewa nao, lakini aliuliza katika mzaa kama kawaida ambayo sanaa yake ilivyo ya vichekesho, basi akauliza katika mzaa na kwa challenge.
Ni ndugu yangu pia ameshauri, anasema hiyo COVID-19 pia i make sure na Dodoma imefika tena, sio kwa uchache, si ndio?
Ya, inatakiwa wasambaze kwa kila mkoa na ndio inavyopendeza zaidi.
Na ije kwa wingi.
Na ije kwa wingi. Sasa hivi hili jiji brother, tuna watu takriban milioni 2 na laki na hivi.
Sasa baada ya agizo hilo kutoka, Masanja Mkandamizaji kupitia akaunti yake ya Instagram ameandika maneno haya hapa. Posti yake ya kwanza ameandika, nikisikiaga swala la polisi, cha kwanza kizunguzungu, napoteza hamu ya kula, maji yanapungua mwilini, nikizunduka nitazikuta komenti zenu ndugu zangu. Posti ya pili imemuonyesha akiwa maeneo ya Dodoma tayari, ambapo katika maeneo ya Dodoma ameonyesha akiwa anatembea kwa miguu anaelekea Dodoma, na kibao kimeandikwa Chamwino, sijui kionekana kama yuko Dodoma, lakini imeandika maneno kwamba utii sheria bila shuruti, hashtag ukiwa kwenye shida hata lift upewi, hashtag itikia wito kabla haujapoa. Masanja ameonekana lakini akiongea na moja kati ya vituo vya redio hapa jijini Dar es Salaam, akihojiwa kwa njia ya simu, ameeleza kwamba nia yake ilikuwa ni kuelimisha, lakini pia alifika leo mapema ofisini kwa DC, lakini akaambiwa baadhi ya viongozi hawapo, afike kesho saa 4 asubuhi. So kesho saa 4 asubuhi tutamtafuta Masanja Mkandamizaji kuweza kufahamu ameambiwa nini au ameagizwa kufanya nini kutokana na sintofahamu aliyoileta au kudaiwa kuleta kwamba ameleta kejeli kuhusiana na mambo ya COVID-19.